Sakramenti hazipo 10, ziko 7. Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, ndoa takatifu.
Ubatizo, kipaimara,
Kitubio, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, upako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu na ndoa takatifu.
Somo letu la kwanza leo kitoka kitabu gani? Somo letu la kwanza leo.
Somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Katoliki.
Somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Je, Bikira Maria ni nafsi ya Mungu?
Bikira Maria si nafsi ya Mungu, bali ni mama wa Yesu.
Nipeni sababu nne. Sababu ngapi? Nne. Kwa nini tunamwabudu Bikira Maria?
Hatumwabudu Bikira Maria, bali
Parokia yenu iko katika dekania ipi?
tunamwabudu.
Mapaji 12 ya Roho Mtakatifu yapi? Mapaji 12 ya Roho Mtakatifu yapi?
Mapaji ya Roho Mtakatifu hayapo 12, bali yapo 7. Hekima, shauri, nguvu, ibada, elimu, uchaji wa Mungu, akili.
Hebu rudia, yataje tena.
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Misa inapoongozwa na katekista huitwaje? Misa inapoongozwa na katekista huitwaje?
Inaitwa.
Je, sifa nne za kanisa ni zipi? Sifa nne za kanisa ni zipi?
Takatifu Katoliki la Mitume.
Moja, Katoliki la Mitume. Vema. Kanisa ni takatifu, Katoliki la mitume. Vema. Haya, Kanisa Katoliki lilianzishwa na Andrea au na Paulo?
Halijaanzishwa na Andrea wala Paulo, bali zimeanzishwa na Yesu Kristo.
Je, ni sakramenti zipi zinazotuganga tunapokuwa tumejeruhika?
Sakramenti zinazotuganda tukiwa tunaumwa ni sakramenti ya kitubio na sakramenti ya upako mtakatifu wa wagonjwa.
Je, ni nani alikuumba? Baba yako au mama yako?
Walioniumba sio baba yangu wala mama yangu, bali ni Mungu.
Jimbo kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 162.
Je, ni nani anaweza kubatiza?
Anayeweza kubatiza ni askofu, padri au shemasi. Au katika hatari ya kufa, kila Mkristo anaweza kubatiza.
Ekaristi ni nini?
Ekaristi ni sakramenti ya mwili na damu ya Yesu Kristo, Mungu mtu katika maumbo ya mkate na divai.
Je, Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tanzania kuna majimbo 5.
Jimbo la mwisho kuanzishwa hapa Tanzania ni Keko au Mkuranga?
Jimbo la mwisho kuundwa humu Tanzania ni jimbo la Mafinga.
Majimbo makuu ya Tanzania yako mangapi na maaskofu wake wakuu mnawajua? Watajeni wote.
Vema. Kanisa Katoliki lilianzishwa mwaka 1900 na ngapi?
Kanisa Katoliki halikuanzishwa mwaka 1900. Kanisa Katoliki limeanzishwa mwaka 1863. 68.
Ah. Ah. Ah.
Kanisa Katoliki halijaanzishwa mwaka 1900 bali limeanzishwa mwaka 1868. Tanzania.
Kanisa Katoliki lilidhihirika Tanzania kwa mara ya kwanza wapi? Limeanzia wapi?
Bagamoyo. Bagamoyo. Kanisa Katoliki lilidhihiriwa Zanzibar.
Vema. Zanzibar. Jimbo kuu la Dar es Salaam linazo dekania ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania mbili.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 12.
No. Jimbo kuu la Dar es Salaam linazo dekania ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina dekania 15.
Vema. Nazo dekania 15. Je, sakramenti ya daraja ina ngazi 6 au 7?
Ina ngazi tatu:
Zitaje.
uaskofu, upadri, ushemasi.
Shemasi hupakwa mafuta gani na wapi? Shemasi hupakwa mafuta gani na wapi?
Shemasi hapakwi mafuta bali anashikwa mkono. Shemasi hapakwi mafuta bali anawekewa mikono.
Je, padri anapakwa mafuta gani? Na je, anapakwa mgongoni au kinywani?
Padri anapakwa mafuta ya Krisma takatifu mikononi.
Vema. Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu.
Vema. Kuna Mungu wangapi?
Na Mungu mmoja, nafsi ya kwanza Mtakatifu, Wala hana mwili wala roho. Asante.
Na Mungu mmoja tu katika nafsi ya
Baba Mtakatifu aliyefariki mwaka jana ni nani?
Baba Mtakatifu aliyefariki mwaka jana anaitwa mstaafu wa 16.
Baba Mtakatifu aliyefariki mwaka jana ni nani?
Baba Mtakatifu aliyofariki mwaka jana anaitwa Yohane mstaafu wa kumi na Baba Mtakatifu mstaafu wa 16.
Baba aliyefariki mwaka jana anaitwa mstaafu wa 12. Baba mstaafu aliyefariki mwaka jana anaitwa Baba mstaafu wa 16. Baba Mtakatifu aliyefariki mwaka jana anaitwa Baba Benedikto
Benedikto wangapi?
wa 16.
Je, mnawafahamu mitume wa Yesu? Haya, wataje. Vema. Mmoja wa mitume wa Yesu alikuwa ameajiriwa TRA.
Mtume aliyesajiliwa TRA anaitwa Mtume Mathayo.
Kuna mtume mmoja maarufu ambaye hakuwa miongoni mwa wale 12. Huyo mtume Pengo au Ruwai'chi?